Wakulima na wadau wa zao la karafuu wametakiwa kuongeza juhudi ya kupanda zaidi zao hilo ili kukuza uchumi wa nchi. Ametoa kauli hiyo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Hadid Rashid wakati akifungua mkutano wa wakulima na wadau wa zao la karafuu huko katika ukumbi wa chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni. Amesema zao hilo lina umuhimu mkubwa, hivyo ni vyema kulithamini na kuhakikisha linakuwa bora ambapo litaongeza tija kwa taifa. Hata hivyo, ametoa pongezi kwa shirika la biashara kwa kuandaa mpango maalum kila mwaka wa kufanya tathmini na kutoa elimu kwa wakulima ili kuhakikisha zao hilo linakuwa endelevu, sambamba na kuasa wakulima hao kutofanya udanganyifu wakati wa kuuza karafuu hizo.
Kweli naendelea kufarajika sana, niwashukuru sana wenzetu wa ZSTC kwa maandalizi yao wanaokwenda katika msimu wa karafuu kwa kila mwaka. Ni wazoefu katika shughuli yetu hii. Mwaka juzi wamefanya, mwaka jana wamefanya, mwaka huu wamefanya. Lakini nini wanachokiangalia zaidi ni kuona kwamba uzalishaji wa karafuu unapokuja ni lazima watoe taaluma kwa wakulima wetu ili taaluma hile iweze kuitumia na kuweka karafuu ambazo zina viwango au ziko bora kabisa. Kwa sababu imeonekana wakulima bado wana changamoto pengine za elimu, za kuwafahamu zaidi namna ya kuanika elimu, kuanika karafuu na mambo mengine ambayo ni ya msingi. Sasa leo tumefanya semina au mikutano kama hii ya kutoa taaluma kwa wakulima, kuwaambia kwamba sasa hivi karafuu zinazozalishwa ni lazima zianikwe katika maeneo ambayo yako rasmi, sio maeneo ya barabarani au kwenye mapaa. Zianikwe kwa kutumia vyombo muhimu kama vile majamvi na sehemu nyingine ambazo ni nzuri kwa kuanikia. Wasitumie vile vyombo ambavyo vina unyevunyevu kwa sababu zinaharibu haiba ya karafuu zetu. Sasa haya ni mambo muhimu ya kimsingi. Sasa lakini vile vile ni suala zima la kuitunza hii mikarafuu. Ni jambo ambalo amesema kwamba ipo haja ya kuitunza mikarafuu yetu ili iondokane na ile kufa kufa ovyo, au waisimamie miche wanaoipanda ile iwe miche ambayo ni miche bora. Yote ni taaluma ambayo imetoka pale katika suala zima la kuambia wakulima wetu wasiipande tu, wasiitupe tu miche, kwa sababu serikali inapata gharama kubwa hasa ZSTC katika kuatika miche hii. Sasa kama wanawakabidhi, mfano wamesema wamewakabidhi miche mingi kwa mwaka uliopita, lakini kwa bahati baadhi ya miche mingi inakufa kutokana na kutozingatia yale maelekezo ambayo wanayatoa wataalamu wetu. Yote hilo ni jambo ambalo ni la kuzingatia na kuwapongeza wenzetu wa ZSTC kwa kuona hivyo. Lakini kuna jingine ambayo suala zima la magendo ya karafuu, karafuu kuziuza katika maeneo ambayo wanastahiki. Tumeona kwamba wenzetu bado wametiwa ni tamaa. Mwenyekiti alizungumza hakuna uzalendo. Uzalendo unakuwa ni mdogo wa kuziweza karafuu zetu katika kuziuza karafuu zetu katika maeneo yanayostahiki. Leo tumeona kwamba karafuu zile zinauzwa kwa watu hivi hivyo, zinapelekwa kama magendo au zinavushwa, jambo ambalo si jambo jema, kwa sababu serikali imejitahidi kuongeza bei ili kuona kwamba wakulima wanapata bei nzuri na zile karafuu wanaziuza katika shirika ambalo limekubalika, shirika la ZSTC. Wasitumie maeneo mengine kwa kuuza karafuu, zinatuharibia ile soko letu au linaharibu ile mantiki hasa ya kuwekwa katika suala zima la uuzaji wa karafuu. Kuna wengine wanachukua karafuu hapa wanazipeleka Kenya, kuna wengine wanatoka karafuu Mombasa, wapi Dar es Salaam, wapi Morogoro au Tanga wanazileta hapa, jambo ambalo karafuu pengine za kule na zetu sisi zetu ziko vizuri, zina kiwango kikubwa, lakini ukizichanganya zinatuharibia zile brand zetu ya karafuu hapa Zanzibar. Sasa naomba sana wananchi wa Zanzibar kwa ujumla tuthamini karafuu zetu, tusichanganye na vitu ambavyo havistahiki, kwa sababu tumeona kwamba miaka iliyopita baadhi ya wananchi wanazikusanya, wanazichanganya karafuu hizi na mkaa, wanazikusanya na mchanga ili wapate mizani iwe nzito zaidi. Lakini si jambo la busara kufanya hivyo, kwa sababu hata hizo aya ambazo zinazungumza swala la mizani, kuna wale wakulima wanawaambia kwamba vijana wa ZSTC hawatimizi mizani, lakini na sisi wakulima, je, tunafuata zile taratibu ambazo tunapewa, taratibu za kuhakikisha kwamba tunalopima pale ni karafuu iliyo safi iliyotakiwa? Ni jambo la kulifuatilia na kuona kwamba tunalifuatilia vizuri na kuona kwamba karafuu tunayopima ni ile karafuu ambayo inastahiki. Tusitumie karafuu zile ambazo ni changa, tusitumie karafuu changa ambazo leo amesema kwamba karafuu changa baadaye ukichunga hata zile ndogo ndogo zinaanguka chini. Sasa unakosa ile azma yako ya mizani ambayo Umeipata. Uliondoka nyumbani mizani kilo 10, lakini kutokana na ulichuma changa au pengine ulikuja nazo haziko standard, mna mchanga, unapata kilo 7, kilo 8, alafu unalalamika. Sasa naomba sana wananchi wafuate maelekezo ambayo wenzetu wa ZSTC wanatoa, wataalamu wa kilimo wanatoa, ili tupate zao bora, tupate hii mali ambayo ni nzuri, tunaiuza kwa wenzetu na waitambue, kwa sababu mali yetu bado karafuu zetu zina kiwango cha hali ya juu.
Awali, mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la biashara la taifa ZSTC Sudi Saidi Ali amesema shirika litahakikisha linaondoa changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima na kuwaboreshea huduma bora ikiwemo kuongeza vitalu na vitendea kazi kwa wakulima hao ili kuongeza uzalishaji zaidi.
Tunashukuru tumemaliza kikao chetu cha tatu cha wakulima wa karafuu, kikao cha kutathmini msimu baada ya kumaliza msimu wa mwaka wa fedha wa 2023 2024, wakati tukijiandaa kwa msimu wa 2024 2025. Mambo mbalimbali tujadili pamoja na wakulima na masheha pamoja na uongozi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Miongoni mwa mambo tuliyokubaliana ni kushajihisha kwenye upandaji wa mikarafuu, kuzihifadhi karafuu, kuzianika karafuu kwenye mazingira mazuri. Kama tunavyoelewa kwenye mkoa wa Kaskazini Pemba, wa Kaskazini Unguja, maeneo ambayo yanaanikwa karafuu ni maeneo ya Matemwe. Kwa hiyo wakulima wameomba kuandalia mazingira mazuri ya kuweza kuanika karafuu zao maeneo hayo kama sisi shirika, na tutashirikiana na serikali ya mkoa kusaidiana kwenye hilo. Lakini vile vile tumezungumza mambo mbalimbali ambayo yanaendana kwenye kuongeza uzalishaji wa miche ya mikarafuu. Tumelipokea, tunajua kwa Kaskazini Pemba kuna kitalu kimoja tu banda maji pale, lakini malengo yetu ya baadaye ni kuhakikisha kwamba kwenye yale maeneo yote ambayo karafuu zinazaliwa, basi kila shehia iwe na kitalu chake. Hii sasa itasaidia kuona kwamba wakati wa upandaji wa miche ya mikarafuu kila mwaka basi kuwe na miche ya kutosha. Mambo mengine ambayo tumekubaliana, wakulima wameomba shirika kuendelea kuwasaidia kwenye kuwapatia vitendea kazi wakati wakijiandaa na mavuno ya mwaka. Hilo tumelipokea na tutakaa kama shirika kuona vifaa hivyo vinapatikana kama vile kapu, majamvi na kamba. Na kama serikali kwa ujumla tutaendelea kushirikiana nao, kuendelea kuwasapoti na kuona kwamba tunaendelea kuwajali. Kama tunavyojua kwamba karafuu ni tunu yetu ya taifa ambayo tumebarikiwa, tunatakiwa tuitunze. Na sisi kama serikali ambao tuliopewa jukumu hili la kusimamia jambo hili, basi tutakuwa pamoja ili kuona kwamba malengo ya serikali yanafikiwa na malengo ya nchi yanafikiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi wa ZSTC Kidawa Hamed Saleh amesema atahakikisha sheria na taratibu zinafuatwa kwa wakulima na wauzaji wa karafuu kudhibiti udanganyifu kwa baadhi ya wakulima wa zao hilo ili kuinua uchumi wa nchi.
Tumekuja hapa leo kuzungumza na wakulima kwa sababu tunajua msimu mpya wa uvunaji wa karafuu umewadia. Na kama mnavyojua, karafuu zetu ya Zanzibar ina sifa kubwa ulimwenguni. Kwa hiyo la msingi ni kuwasisitiza wakulima wetu ile sifa ya karafuu yetu bado iendelee kuwepo, na hiyo ndiyo inayoleta tukapata bei nzuri ya karafuu katika soko la nje. Ndugu wakulima wametuelewa, na ZSTC siku zote itakuwa nao bega kwa bega katika kuwafuatilia, kuwapa elimu na kuwasisitiza, kwani bado mpaka sasa tunasema karafuu ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Ikiunganishwa na utalii, basi karafuu nayo ni chanzo kikubwa cha fedha za kigeni. Tunajua mikoa mingine ya Tanzania bara, Morogoro, Tanga pia wanalima karafuu. Na kwa vile wao wana maeneo makubwa, wanaweza wakalima karafuu nyingi. Lakini sisi vile vile tunawasisitiza kwa maeneo hayo tuliyokuwa nayo Zanzibar, wajitahidi kupanda miche, kuifuatilia ili ihuike, tuvune karafuu yetu iendelee kuwa na thamani. Na mambo mengine tumewazungumza, waache kufanya magendo ya karafuu, kwa sababu kufanya magendo ya karafuu ni kuhujumu uchumi na kukosa uzalendo, kwa sababu mapato yanayopatikana mbali kwa yanarudi katika mifuko yao kwa njia ya direct, wanauza wanapata pesa, lakini indirectly vile vile wananufaika na hizo fedha zinazopatikana katika mauzo ya karafuu. Kwa hiyo kikao chetu kimeenda vizuri, Tathmini, lakini bado tutaendelea kuwa nao wakulima wetu hadi wachume hizi za mara hii, lakini vile vile na nyingine kila mwaka tuweze kuwa na thamani nzuri.
Nao wakulima waliopata mafunzo hayo Haji Vuai Simba, Mbaruku Ayubu Mbaruku amesema watauzingatia ubora wa bidhaa na kuomba ZSTC kuwapatia elimu zaidi ya kuendeleza zao hilo na kuwapatia eneo maalumu la kuanikia karafuu, hivyo elimu hiyo itawasaidia vizuri kwa kuendeleza kilimo cha karafuu.
Mafunzo niliyopata kusema kweli, nimefahamishwa uzuri na nimeelewa na nitachukua niyafanyie kazi ninavyohusika. Ninaambia kusema kweli, tujitahidi kwa pamoja kuishughulikia ile mikarafuu na kuchunga wanyama. Tuipande kwa uzuri na tujitahidi kumwagilia maji na kutia vimbolea ili ije kwa uzuri.
Kwa kiukweli tunafurahi kwanza na bei si haba, tunarizika, isipokuwa kwamba hapa inayotakiwa wakati wa kuchuma karafuu bwana, kwa kweli wizi unakuwa mwingi, wizi mwingi sana. Sasa tunaomba kwamba serikali bwana ishughulikie, inakuwa mikarafuu watu wanaikata magivi. Hilo naliomba kwenye serikali kwamba lishughulikie sana sana.
Ubora wa bidhaa tutauzingatia kutokana na maelekezo tuliyopewa hivi sasa hivi, lakini pia tuna changamoto ili tuzidi kupata ubora. Tuna changamoto ya kupatiwa eneo rasmi la kuanikia karafuu katika eneo la Matemwe, na pia tupate majavi ambayo yalikuwa yanakidhi haja, yawe makubwa, yasiwe yale madogo ambayo tunayopewa sasa hivi tunauziwa kwa kipindi hichi tulichonacho. Tupatiwe majavi yaliyokuwa makubwa ili tupate kupata ubora hasa zaidi wa karafuu. Nawaambia wakulima wenzangu tuache suala la kuuza karafuu zetu kwa njia ya magendo, kwa sababu zao la karafuu limewekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imelipa Shirika la Biashara la Taifa ZSTC mamlaka ya kuzinunua karafuu kwa wananchi na kuzisafirisha yeye nchi za ng'ambo. Kwa maana hiyo hakuna sehemu nyingine mbadala ya kuuza karafuu isipokuwa Shirika la Biashara la Taifa peke yake.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.